Naitwa Suma Tupele Mwanjwango, meneja PPRA kanda ya kati na magharibi. Ofisi zetu zipo mkoani Tabora. Leo PPRA kanda ya kati na magharibi imeangazia mkoani Singida, wilaya ya Ikungi, chuo cha VETA Ikungi. Chuo cha VETA Ikungi ni daraja la kuunganisha wananchi kupitia makundi maalum na fursa za ununuzi wa umma ambazo wananchi hawa wanatakiwa kushiriki na kujiinua kiuchumi. Na leo tumefanikiwa kuzungumza na wenzetu wa VETA Ikungi ambao kimsingi ndio wazalishaji wa haya makundi maalum katika fani mbalimbali za kiuchumi. Mfano hapa katika chuo cha VETA Ikungi wanazalisha mafundi uwashi kwa maana ya mafundi ujenzi, mafundi seremala, wachomeleaji, mafundi umeme majumbani na fani zingine za ushonaji. Lakini pia wanakuwa na mafunzo mbalimbali yanayohusiana na upishi. Kwa hiyo tukaona ni vema hawa ndugu zetu VETA, hizi fani wanazozitoa kwa hawa wanafunzi wanaomaliza, wao wawe daraja kuwapa taarifa kuhusiana na fursa za kiuchumi zinazotolewa katika tenda za umma kupitia sheria ya ununuzi wa umma. Na katika kutekeleza hilo, VETA kama taasisi nunuzi ina wajibu kisheria kutenga zabuni ambazo zitatekelezwa na makundi maalum. Makundi maalum namba moja ni yeye anayezalisha. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba upande wa kushoto anatengeneza wataalamu wetu na upande wa kulia ana zabuni ambazo zinaweza zikatekelezwa na hawa wanafunzi au wahitimu wanaokuwa wamekamilisha haya mafunzo yao. Mfano, katika chuo cha VETA kuna wanafunzi ambao wanakuwa wana uhitaji wa uniform, lakini pia wana watu waliohitimu katika masuala ya ushonaji. Kwa hiyo hili daraja la kuunganisha hawa wadau ni kwamba hawa waliomaliza ushonaji na hawa wanaohitaji fani ya ushonaji wanaunganishwa, wanatekeleza hizi zabuni za serikali na wananufaika kiuchumi. Lakini kama hilo halitoshi, kuna shule mbalimbali zinajengwa katika vituo vyetu vya lower level, ngazi ya facility, vituo vya afya, shule za misingi pamoja na shule za sekondari. Hawa wahitimu wanaokuwa wamemaliza katika fani ya majenzi ni moja kwa moja wakipata taarifa wanajisajili katika makundi yao husika kwa ajili ya kuweza kutekeleza na kunufaika na hizi zabuni. Kwa hiyo tumeona PPRA iangazie maeneo haya ili kuondoa gepu lililopo, wahitaji wa zabuni kutokuwa na taarifa na hawa wenye zabuni kutokuwa na taarifa kuhusiana na makundi gani yapo yaweze kutekeleza zabuni.
Kwa majina naitwa Matias Pastori, mkuu wa chuo cha VETA Ikungi. Chuo hiki kinajihusisha na mafunzo ya ufundi stadi, ikiwa ni utoaji wa fursa kwa ajili ya vijana na watu wazima wanaohitaji mambo ya ujuzi. Chuo cha VETA Ikungi kilianza kutoa mafunzo mwaka 2024 kikiwa na fani mbili, lakini sasa kiko na fani nne ambazo ni fani ya ushonaji wa nguo, umeme majumbani, ujenzi pamoja na uchomeleaji na uungaji vyuma. Fani hizo zote kwa sasa zina jumla ya wanafunzi 96 wote wakisoma bweni. Katika utoaji wa mafunzo tunashirikiana na makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na makundi ya mahitaji maalum katika utoaji wa huduma hizi za ujuzi. Kwa chuo hiki bado hatujawa na watu wa mahitaji maalum sana, lakini tunawakaribisha sana na kuwaomba waje wapate ujuzi. Lengo ikiwa ni kujipatia ujuzi waweze kujipatia kipato na kujikimu katika maisha yao. Mathalan, kwa sasa tunao kikundi cha kina mama ambao wanajihusisha na utoaji wa huduma za vifaa vya ushonaji hapa chuoni, ambacho ni kikundi cha kina mama ambacho kinaitwa Amani Group. Kwa hiyo ni miongoni mwa makundi maalum, lakini pia tunawafikia wadau mbalimbali hasa ambao walipata ujuzi nje ya mfumo rasmi kwenye zoezi hili ambalo tunaita utambuzi wa mafunzo wa ujuzi na kurasimisha mafundi waliopata ujuzi nje ya mfumo rasmi. Na kwa sasa zoezi hilo linaendelea na mpaka sasa tuna jumla ya wahitaji si chini ya 200 ambao wanasubiri mikakati ikishakaa vizuri, fedha ikipatikana, zoezi lifanyike mara moja.
Kwanza nipende kumpongeza sana meneja kupata wasaa wa kufika kituo hiki cha VETA. Maana kufika kwako kwanza ni fursa kwetu ya kuweza kujua nini kiko ndani ya PPRA. Lakini pia kwa kufika ametufanya tuwe mabalozi wazuri pia wa PPRA. Maana kwa ujumbe aliotoa pia naamini tutafikishia wadau mbalimbali wakiwemo wanafunzi wetu, ili walau wanaweza kupata sehemu gani wanaweza kuanzia ili kuweza kupata huduma nzuri kwa ajili ya kuendelea na zoezi zima la kujiingiza kwenye mchakato mzima wa ununuzi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio wake, lakini pia kwa ujio wote kwa ujumla timu nzima, na nitoe tu rai isiwe mwanzo na mwisho leo, lakini tuendelee kudumisha mahusiano haya, maanake sisi tuendelea na wanafunzi watakuja leo, kesho wataondoka, endelea kuja na kuondoka mara kwa mara. Kwa naomba kwamba elimu hii iliyokuja kutolewa leo, ikiwezekana tupate fursa pia ya kuja kuongea na vijana wenyewe ambao ni wadau namba moja, wapate elimu kutoka kwenye chanzo halisi. Kwa hiyo kwa hayo machache namshukuru sana meneja kwa kuja na timu yake nzima. Nimepata fundisho pia, nimepata maelezo mazuri yanayohusiana na PPRA.
Jina langu naitwa Miriamu Ezekieli Sula, ni mwanakikundi wa kikundi cha Jitume Vijana Ikungi. Mimi ni katibu wa kikundi, na kwenye kikundi chetu tupo watano. Kuna mwenyekiti anaitwa Cosmas Alfred Lue, katibu ambaye ni mimi Miriamu Ezekieli, mhasibu anaitwa Esther Isula na wajumbe wawili ambao ni Matiasi Ipanda na Fadhili Mande. Kwenye kikundi chetu tunajishughulisha na ufyetuaji wa tofali. 2023 tulijiunga na mfumo wa NeST PPRA, na huo mfumo umetusaidia sana. Tunapata tenda kupitia ule mfumo. Tunaingia kwenye mfumo, hatutembei na makaratasi tena. Tenda tunaziona kwenye mfumo. Ukishaingia kwenye mfumo unaziona, unaomba. Na katika tenda zetu hizi ambazo tunazipata, tunashukuru wataalamu wetu wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi walitufundisha kuna mfumo unaitwa NeST. Walitufundisha namna ya kuomba tenda kwenye NeST. Tumepata tenda nyingi nyingi, lakini nazozikumbuka ni tenda ambayo ilikuwa kubwa kabisa ni ya hospitali ya wilaya ya Ikungi. Tulipata zaidi ya milioni 50 kwa hospitali ya wilaya ya Ikungi. Na shule ya Unyahati ile shikizi mpya tumepeleka zaidi ya tofali 28,000 ambazo zina thamani ya milioni 30 na kwenye shughuli zetu hapa tuna vijana wengi ambao wanakuja, wengine wanakuja kwa mwezi, mtu anaenda akishapata mahitaji yake anaenda, lakini ni vijana wengi, takriban vijana kama 60, 70 tofauti tofauti kwa nyanja tofauti tofauti ambao wanakuja. Tukipata tenda nyingi tunapata vijana vibarua wengi zaidi, lakini tenda ikipungua tunabaki na vijana wachache.